Ndugu wa Tanzania, leo tunaenda kujifunza maana halisi ya fikra pevu. Fikra pevu kwa lugha ya Kiingereza tunasema growth mindset. Nini maana ya fikra pevu? Fikra pevu ni mawazo chanya. Hatuwezi kuwa na mawazo chanya bila kujua kuwa kulikuwa mwanzo kuna mawazo mgando ambaye ni fixed mindset. Je, mtu mwenye mawazo mgando ni mtu wa namna gani? Mtu mwenye mawazo mgando ni mtu asiyejijua yeye ni nani. Mtu mwenye mawazo mgando ni mtu ambaye anawahi kukasirika kwa haraka. Mtu mwenye mawazo mgando ni mtu ambaye akitukana ni rahisi kumpiga yule aliyomtukana. Hapo unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajitambui yeye ni nani. Anaweza akaambiwa wewe ni mjinga kwa ajili ana fikra mgando, anaamini yeye ni mjinga, anachukua action ambayo sio nzuri dhidi ya yule aliyomtamkia yale maneno. Pia mtu mwenye fikra mgando ni mtu ambaye anakata tamaa. Yeye akikwama katika jambo anakata tamaa, hahitaji tena kuendelea. Mtu mwenye fikra mgando ni mtu ambaye hawezi kuendelea, na muda wote mtu huyo anakuwa ni mtu wa kulalamika. Atalalamikia watu, atajilalamikia yeye mwenyewe, atalalamikia mji, atalalamika mambo mengi sana ya uso maisha. Huyo ana mawazo mgando. Ni vizuri sasa wote tukahamia katika fikra pevu, growth mindset. Mtu mwenye fikra pevu ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye jitihada, mtu mwenye bidii katika kuanzisha jambo lake, anafanya jambo kwa bidii. Mtu mwenye fikra pevu ni yupi? Mtu mwenye fikra pevu ni mtu ambaye anajifunza kwa kupitia makosa. Anapokosea katika jambo anasema okay, nilikosea katika mambo haya na haya, sasa safari hii nitafanya hivi na hivi ili nisikosee tena na niweze kuendelea. Mtu mwenye fikra pevu ni yupi? Ni mtu ambaye baada ya kujifunza kutumia mistake pia anakuwa na response nzuri, au kwa jina lingine tunasema feedback nzuri. Anapotamkiwa maneno mabaya, anapotukanwa, anapokosewa, yeye anafikiria mawazo ambaye ni chanya, tofauti kabisa na mtu ambaye alikuwa na mawazo mgando. Yeye mtu yule hata akitukanwa, kwa mfano wewe ni mjinga, kwa ajili anajijua yeye ni nani, hana sababu ya kukasirika. Anaona yule aliyomtamkia yale maneno wala hatakiwi kujibizana naye. Mtu mwenye fikra pevu ni mtu ambaye anashirikiana na jamii. Leo tutaishia tu hapa, lakini kesho tutaendelea zaidi na zaidi katika kuchimba ndani zaidi kuhusiana na fikra pevu, growth mindset. Karibuni Great Minds.